Promover TV, a home of testimonies.
Kila saa umwaminifu Bwana, kila siku, kila saa umwaminifu Bwana, kila siku, kila saa, yeah. Bwana, kila siku, kila saa, yeah. Bwana, kila siku, kila saa, Yesu, yeah, Bwana, kila siku, kila
Our Father who is in heaven, tunalibariki, tunalitukuza jina lako. Hatuna baba mwingine kama wewe Mungu uliye hai. Hatuna tena mkombozi mwingine sisi wanadamu kama ulivyo wewe Mungu uliye hai. Wewe Yesu Kristo ndiwe Mwokozi, wewe ndiwe mponya wetu, wewe ndiwe kila kitu, yaani ni yote katika yote. Angalia Baba, jioni ya leo tena ni jioni ya jua kupunga. Kuna mtumishi wako ambaye Baba amepata kibali machoni pako kwamba asimame mahali hapa mbele ya watu hawa walioko katika viwanja hivi na wale ambao wanatufuatilia sauti yetu kutokea mbali. Mungu, nami ninakuomba Bwana, sema ndani ya mtumishi wako, naye mtumishi wako aseme yale ambayo umeyaandaa kwa ajili ya wanadamu duniani siku ya leo. Yesu, ninaomba mafuta ya Roho yako Mtakatifu na neema yako isipunguke juu ya mtumishi wako. Naomba mtumie wewe kadiri upendavyo, kadiri uonavyo kuwa ni sawa. Neno lako likatoke kinywani mwake kama ulivyokusudia kusema na sisi wanadamu na watoto wako. Baba, neno lako kalitume tena kupitia mtumishi wako Roina.
Pokea sifa e Bwana, pokea sifa Mungu mtakatifu.
Bwana ukaponye, Bwana ukaokoe, Bwana tukakuone wewe ukiwafungua wengi.
Unastahili Jehova, unastahili Elohim, unastahili Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu.
Jina lako Yesu likapate kutukuzwa na kuinuliwa. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Wote tuseme amen.
Amen.
Piga makofi, shangilia wakati mtumishi wa Mungu anakuja. Mtukuze Bwana, mtukuze Bwana, piga makofi kwa Yesu Kristo.
Haleluya, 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 haleluya.
Haleluya, karibu sana.
Haleluya, haleluya. Ninawasalimu tena katika jina la Bwana. Ninamshukuru tena Mungu kwa ajili ya siku yetu ya mkutano wetu ambao tunakwenda kuhitimisha. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya uwepo wako ambao umeweza kufika mahali hapa.
Asante mchungaji mwenyeji, asante wazee wa kanisa na kanisa zima la FPCT. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Kwa majina yangu naita mwinjilisti Roina Nicodemus, natokea kanisa la TAG kama nilivyojitambulisha jana, mahali pale Kimara Bonyokwa, tunamtumikia Mungu kanisa la Kanani Christian Center. Mume wangu anawasalimia sana. Haleluya. Shangilia Yesu kwa makofi. Haleluya. Niko mahali hapa kuzinena habari za Yesu Kristo. Niko mahali hapa kukuletea habari njema za wokovu, habari njema ya neno la Kristo, habari njema za kukufungua, habari njema za kukuponya, habari njema za kukutoa mahali ulipo na kukupeleka mahali ambako Mungu amekukusudia. Basi tutakwenda kuangalia maneno ya Mungu kwa utangulizi kabisa. Tutakwenda kujifunza leo, tutakwenda kuliangalia ujumbe wetu ambao tunakwenda kuangalia kutembea nao. Somo linasema huruma za Mungu ni za kudumu. Huruma za Mungu ni za kudumu. Huruma za Yesu ni za kudumu. Ninapozungumzia Mungu, maana yake namzungumzia Yesu, maana Yesu ni Mungu, yeye ni Mungu kamili, maana yuko mahali pote. Naposema Mungu, maana yake Mungu ana sifa zake, maana yake Mungu yuko mahali pote, Mungu anajua yote, Mungu anaweza yote, Mungu ana nguvu zote. Kwa hiyo tunapomhubiri Kristo, tunapomhubiri Yesu, maana yeye ni Mungu. Hata kama wengine wanasema sio Mungu, lakini mimi nina ujasiri, maana nimeona matendo yake, nimeona uwezo wake. Yeye ni Mungu. Haleluya! Huyu ni mwanaume wa wanaume, Mungu mwenye nguvu, Bwana wa mabwana. Huruma zake ni za kudumu. Wewe utakayempokea Yesu leo, wewe unaendelea kudumu kwa wokovu leo. Nataka nikwambie, Yesu akikuhurumia, huruma zake ni za kudumu. Wanadamu wanaweza wakakuhurumia pale pale tu machoni, lakini baadaye akitoka hapo anaweza kukunena mabaya, anaweza akakusahau, lakini Yesu ukimpata yeye, huruma zake ni za kudumu. Mungu atusaidie sana. Kama hujampokea Yesu, nataka nikwambie jioni ya leo, nitakapoita watu, kimbilia mbele, maana utakuwa hujapoteza, bali utakuwa umepata zaidi na zaidi, na maisha yako yatakuwa kama ulivyo. Tukasome kitabu kile cha Maombolezo sura ile ya 3 ule mstari wa 22 hadi ule wa 23. Maombolezo sura ile ya 3 mstari wa 22 mpaka 3. Huruma za Mungu ni za kudumu. Unapo tumeandaa mkutano wa Injili, tunaponena habari za Yesu Kristo, maana hii ni huruma ya Mungu kwa wanadamu, ili wanadamu wasiangamie, wasife kwenye dhambi. Ndio maana tunahubiri Injili ili kwamba watu wote wapate kuokolewa, waijilie toba, na mwisho wa siku wakafurahi na Mungu kule mbinguni. Haleluya. Maombolezo sura ile ya 3 mstari wa 22 hadi ule wa 23 nitasoma kwa neema ya Bwana. Biblia anasema hivi: ni kwa huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi. Mstari wa 23 anasema ni mpya kila siku asubuhi, uaminifu wako ni mkuu. Nitaungamanisha maandiko haya na maandiko yale kitabu cha Marko sura ile ya 5, ili nitakapoanza kushuka flow niende kuflow moja kwa moja, nisirudi tena kwenye kusoma maandiko. Marko sura ile ya 5 mstari wa kwanza mpaka ule wa 9 nitasoma katika jina la Bwana. Wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Nimesema Marko sura ile ya 5 mstari wa kwanza mpaka ule wa 9. Wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi, na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, Wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo. Mstari wa 4, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo, akaikata ile minyororo na kuzivunja vunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu ya kumshinda. Na siku zote usiku na mchana alikuweko makaburini na milimani akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Na alipomuona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapisha kwa Mungu usinitese. Mstari wa 8, kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu mtoke mtu huyu. Akamuuliza, jina lako nani? Akamjibu, jina langu ni Legion, kwa kuwa tu wengi. Nitasoma ule mstari wa 15, nitaruka pale mstari wa 15, nasema wakamwendea Yesu wakamuona yule mwenye pepo ameketi, amevaa nguo, ana akili zake, kama ndiye aliyekuwa na lile jeshi, wakaogopa. Na wale waliokuwa wameona waliwaeleza ni mambo gani yaliyompata yule mwenye pepo. Habari za nguruwe, wakaanza kumsihi aondoke mipakani mwao. Naye alipokuwa akipanda chomboni, yule aliyekuwa na pepo akamsihi kwamba awe pamoja naye, lakini hakumruhusu, bali alimwambia, enenda zako nyumbani kwako na watu wa kwenu, kwa wahubiri ni mambo gani makuu aliyokutendea Bwana na jinsi alivyokurehemu. Mungu nibariki neno lake. Maombolezo tumesoma sura ile ya 3, kwamba huruma za Mungu ni za kudumu. Maombolezo sura ile ya 3 mstari wa 22 unatuambia ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii. Mungu anatupenda. Na ndio maana anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mungu anakupenda Mtanzania, Mungu anakupenda mtu wa Kionda, Mungu anakupenda mkazi wa Morogoro. Ndio maana alituma neno lake jioni ya leo kwamba nizinene siri za Yesu Kristo, maana huruma zake hazikomi, ni za kudumu. Kwa maana niko huruma za Bwana hatuangamii. Wapendwa, bila Yesu Kristo, bila kuacha enzi na ufalme mbinguni na kukubali kuvaa utu, kuvaa wanadamu na kuzaliwa kwa yule mwanamke Bikira Mariamu mpendwa, mimi na wewe tusingekuwa na sehemu katika ufalme wa Mungu. Lakini ashukuriwe huyu Yesu ambaye alikubali kuzaliwa, alikubali kudharauliwa, alikubali kufa, alikubali kusulubiwa. Haleluya! Na siku ya tatu akafufuka, mwanaume wa wanaume aliyeshinda kifo na mauti. Naponena habari zake najihisi nimekuwa mnene, nimekuwa mkubwa kuliko madhabahu hii, maana ndani yangu yuko Mungu mwenye nguvu. Biblia anasema kwamba tunao ufalme usiotetemeshwa. Mpendwa, wewe ambaye unanisikiliza jioni ya leo, huruma za Yesu mpendwa, hazini za kudumu. Huruma zake kwamba hatuangamii. Ndio maana akakubali kufa ili mimi na wewe tusiangamie, ili mimi na wewe tusipotee kwenye mambo mabaya na mwisho wa siku tukaishia katika moto wa jehanamu. Yesu alikuja ili kutukomboa na moto wa jehanamu. Wapendwa, pasipo Yesu hatuwezi kitu. Wapendwa, wewe unasema dunia hii, acha niendelee kustarehe, acha niendelee kulewa, acha niendelee kuzini, acha niendelee kuiba. Wapendwa, saa usiozani Yesu anarudi, Yesu anarudi kulichukua kanisa. Ni kwa huruma zake kwamba Hatuangamii. Jioni ya leo ukimpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, atakubadilisha, utageuzwa na kuwa mtu mwingine. Haleluya! Mimi mnayeniona hapa ni Bwana amenibadilisha. Amenitengeneza huyu Bwana. Hii nyimbo ninaipenda sana, maana yuko mwanaume anayetengeneza walevi, anayetengeneza wazinzi, anayetengeneza wachawi, anayetengeneza wambea. Yuko mwanaume ukimkubali anakubadilisha. Maana ni kwa huruma zake kwamba hatuangamii. Kwa huruma zake hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi. Tumesoma kwa habari ya huyu mtu ambaye alikuwa akikaa makaburini. Tumeangalia Injili ile ya Marko sura ile ya 5 ule mstari wa kwanza mpaka wa 19. Tumeona habari ya huyu mtu ambaye alikuwa anakaa makaburini. Malifika wakati mwingi watu walikuwa wakikimbia, watu walishindwa kupita kwenye ile njia kwa sababu yule mtu alikuwa na mapepo, alikuwa na majini, hakuweza kukaribiana na mtu yeyote. Lakini Yesu kwa huruma zake, kwa sababu huruma zake hazikomi, ni mpya kila siku, Yesu akasema ninakwenda. Alipovuka kwenda ng'ambo, akasema ile sura ya 5, alipowaambia wanafunzi wake na tuvuke mpaka ng'ambo. Alipomaliza ile dhoruba na kila kitu na upepo, utasoma mwenyewe kwa muda wako, lakini mimi nataka nianzie hapo kwa yule Mgerasi. Alipofika mahali pale, yule mtu mwenye mapepo alipomuona Yesu akasema, unatutesa, unatutesa mwana wa Mungu. Yesu akaamuru ile pepo, yale mapepo yaweze kumwachilia yule mtu. Yesu huruma zake hazikomi, ni mpya kila siku asubuhi. Acha kukaa na shida yako, yuko Mungu anakuhurumia. Unatamani kutoka kwenye ulevi, nataka nikwambie, kimbilia kwa Yesu, atakutoa. Unatamani kuacha uchawi, kimbilia kwa Yesu, maana huruma zake hazikomi. Yule mtu baada ya Yesu kukemea yale mapepo na kuweza kumwachilia, yule mtu akajitambua, akili zikawa timamu. Yesu ni mzuri jamani. Mtu mwingine unaweza ukawa unaonekana muonekano wa kizee, unawezekana ukaonekana ufai kwa sababu tu hujakubali Yesu aingie ndani. Yesu akiingia ndani anabadilisha. Oh, haleluya! Huyu mtu ambaye alikuwa ni kichaa, alikuwa na mapepo, alikuwa anakimbiwa na watu. Biblia yangu inaniambia akaketi miguuni pa Yesu, akaanza kumsikiliza. Hata yale makutano, wale watu wengine walipomtazama wakasema, si huyu ambaye alikuwa na mapepo, alikuwa anaketi makaburini? Akatamani aambatane na Yesu. Yesu akamwambia, hapana, nenda kwa watu wako, kwa jamaa yako, kawaeleze ni mambo gani Mungu amekutendea. Unaposema mtu anayekaa makaburini ni mtu ambaye amekosa matumaini, ni mtu ambaye hana mwelekeo, ni mtu ambaye amekata tamaa. Makaburini ni mahali ambako hakuna matumaini, ni mahali ambako hakuna faraja, ni mahali pa kukataliwa, ni mahali pa kuchokwa, ni mahali pa kutengwa, ni mahali pa kulia, ni mahali pa huzuni, ndiko makaburini. Inawezekana uko mtu uko makaburini, umekata tamaa, umevunjika moyo, hauoni tumaini, umelia vya kutosha, umekuwa na huzuni. Jioni ya leo ninakuletea habari za huyu mwanaume ambaye huruma zake hazikomi. Uzuri wa Yesu, yeye haangalii kabila lako, haangalii dini yako ni dini gani. Yesu anaweza yote. Akamponya yule mtu, akamhurumia, akamponya yule kama alikuwa alikaa makaburini, yule ambaye alikuwa watu wanamkimbia, matokeo yake watu wakaanza kumkimbilia.
Huyo ndio Mungu ninayezinena habari zake jioni ya leo. Toka makaburini, kimbilia kwa Yesu, atakupa nguvu tena, atakupa muonekano mwingine, atakupa kibali, atakupa heshima. Haleluya! Huyo ndiyo Bwana, huyo ndiyo Yesu wapendwa. Kama angeangalia kabila langu, mimi ni Mnyasa. Kama angeangalia Wanyasa, jamani, mimi sina sifa yoyote. Oh, haleluya. Kama angeangalia nilipozaliwa, nilizaliwa katika mkoa wa Morogoro. Angeangalia ule ukoo wa machifu, ukoo wa watu wa matambiko, ukoo wa watu wa kishirikina, wapendwa, nisingechaguliwa. Lakini mwanaume Yesu, huruma zake hazikomi, ni mpya kila siku asubuhi. Yeye anasema angalii kama mwanadamu anavyoangalia. Yeye angalii kama mwanadamu anavyoangalia. Mwanadamu anaangalia vigezo vya nje, lakini yeye Mungu anatazama moyo. Hata kama watu wamekukataa, hata kama watu wanakudharau, hata kama umekata tamaa, ulikuwa makaburini, mahali pa upweke, mahali pa majonzi, na kualika jioni ya leo uje umpate Yesu. Anatubadilisha, anakufanya uwe mtu mwingine. Wewe mama, wewe kijana, wewe baba, kimbilia kwa Yesu. Huyu ndio Mungu tunayemwabudu. Yesu ni Bwana, ni mwanaume, anabadilisha watu. Mimi ukiangalia historia yangu na ndugu zangu yamkini wananitazama wanaweza kusema inawezekanaje? Jamani, kwa Mungu yote yanawezekana, ila kwa mwanadamu yanaweza yasifanyeje? Yasiwezekane. Wewe kimbilia kwa Yesu tu, atarudisha heshima yako, atarudisha utu wako, atakurudisha kwenye nafasi yako, nafasi ambayo Mungu alikusudia tangu kuwekwa kiumbe, tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Unajua, ukisoma kitabu kile cha Mwanzo unaweza ukaona maneno ya Mungu yana nguvu sana. Anasema kwamba Mungu alipoumba mwanadamu na vitu vyote alivyoviumba akasema vyote ni vyema. Yaani Mungu hakuona uharibifu kwa mwanadamu, lakini dhambi ilipoingia kwa mwanadamu ndipo iliposababisha ule uharibifu. Lile anguko la Adamu na Hawa ndio lilileta uharibifu kwa mwanadamu. Lakini ashukuriwe, Adamu wa kwanza aliweza kukosea, lakini Adamu wa pili ambaye Yesu Kristo, haleluya, mwanaume wa wanaume, Mungu mwenye nguvu, hajakosea. Yeye ni mshindi na zaidi ya washindi, tena hakutenda dhambi. Kwa hiyo inawezekana ukawa ndani ya Yesu na usitende dhambi, kwa sababu yeye mwenyewe alishinda. Kwa hiyo kimbilia kwa Yesu. Ni dhambi gani inakushinda? Ni eneo gani unatamani kuacha tabia mbaya, unashindwa kuacha? Huruma za Bwana hazikomi. Huruma za Bwana ndio maana hatuangamii, ni mpya kila siku asubuhi. Mpendwa, kimbilia kwa Bwana. Tunapokwenda kumaliza mkutano huu, awe ambaye hujampa Yesu maisha, acha kuangalia dini yako, acha kuangalia watu, acha kuangalia muonekano wako. Yesu anachukua watu wote, anachukua wanene, anaokoa wembamba, anaokoa wafupi, anaokoa warefu, anaokoa weusi. Yesu anaokoa mpaka watu wote. Wacha kujiwekea mipaka Bwana. Kwa Yesu ni bure, unaokoka bure bila pesa yoyote, anakuponya bure bila kutoa hata shilingi 100. Kwa Yesu yote yanawezekana. Huruma za Mungu ni za kudumu, kwa kuwa rehema zake hazikomi. Kuna habari moja ya mwanamke wa Naini ambao unaipata kitabu kile cha Luka. Siwezi kusoma maandiko yote, lakini naomba tu niyaseme kwa kichwa.
Luka sura ile ya 7 mstari ule wa 11 mpaka ule wa 19. Au ule mstari wa 13 ni mstari ambao mimi nimeupenda, umenigusa sana. Yeye anasema baada ya Yesu kumponya yule mtumwa wa akida, ile sura ya 7 ukianza ule mstari wa kwanza mpaka ule wa 10, aona kwamba Yesu baada ya kumponya yule mtumwa wa akida, ni zote hizo uponyaji wa Yesu ni huruma za Mungu kwa watu wake. Alipomponya yule mtumwa wa akida, tunasoma ule mstari wa 11, anasema na baadaye akaenda pamoja na wanafunzi wake na yale makutano katika mji ulioitwa mji wa Naini. Alipofika katika ule mji, Biblia inasema katika lango la mji akakutana na mwanamke. Kulikuwa na umati mkubwa wa watu ukiwa umebeba maiti ya mwanamke mjane. Alikuwa na mwana pekee tu wa kiume, na huyo mwana pekee ndiye aliyefariki. Kwa hiyo yule mwanamke, Biblia anasema kipindi kile, wahistoria anasema ule umati wa watu manake unakuwa nyuma, lakini wewe na maiti wako ndio mnakuwa mbele. Sasa sijui yamkini yule mwanamke labda alikuwa amejifunga. Tunasema mwanamke akifiwa anafunga ile mkaja, sio vitu gani, anafunga ile kanga hapa kwa ajili ya maumivu na ule uchungu. Kwa hiyo inawezekana ule umati ulikuwa nyuma, maiti ya mwanae, naye mwenyewe alikuwa mbele akiongoza ule mkutano. Yule mwanamke mjane ambaye mume wake alikuwa amekufa na kijana wake yamkini ndiye alikuwa akimtegemea kumsaidia na mahitaji mbalimbali. Huruma za Mungu ni za kudumu. Amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Mungu. Mpendwa, epuka kujitenga na upendo wa Mungu. Utoshelevu wetu unapatikana kwa Mungu. Amani ya kweli inapatikana kwa Yesu, wapendwa. Furaha ya kweli inapatikana kwa Yesu. Amani ya kweli inapatikana kwa Yesu. Mungu atusaidie. Yule mwanamke akiwa analia, akiwa na majonzi, akiwa amekata tamaa, yale makutano yakiomboleza, Biblia inasema akakutana na Yesu. Yesu akabia ule mstari wa 13 ndio ambao mstari ambao au unaendana na ujumbe wangu hapa. Biblia inasema Yesu alipomtazama yule mwanamke akamhurumia, akamhurumia, akamsogelea yule maiti, akatamka, kijana inuka. Na muda ule ule kijana akainuka, akamkabidhi kwa mama yake. Mungu Yesu Kristo ni wa rehema, anatuhurumia. Na ndiyo maana yeye alikubali kujifanya mwanadamu. Alikuwa ni Mungu, alikubali kuacha heshima za kuabudiwa, za kusujudiwa, akajifanya mtu, akajifanya mwanadamu ili atupate mimi na wewe tusiingie kwenye moto wa jehanamu. Wapenda, badala ya kifo, baada ya kifo ni hukumu. Watu wamekuwa wakiwa na mambo mengi, hawatumia sogamu nyingi kudanganya watu. Mimi nasema ni udanganyifu. Tuambie watu ukweli, baada ya kifo ni hukumu. Hakuna maombi sijui ya nani. Kama tunasikilizana, wale ambao wako majumbani, nataka nikusaidie wapendwa, tengeneza maisha yako sasa. Saa ya wokovu ni sasa. Unaposikia habari hii, ndio wakati wa kukimbilia, ndio neema ya Mungu, uje umpe Yesu maisha yako. Ukisha kufa ni hukumu. Hakuna ibada sijui ya marehemu, hakuna sijui nani. Wapendwa, hata kama usingezikwa kwa hizo ibada, ukishakuwa na Yesu wewe unakwenda kustarehe tu. Hata kama ungeliwa na mbwa pale, hata kama msiba wako haujawa na heshima ya magari, watu sijui waje kuimbia mapambio, wewe ukiwa na Yesu inatosha. Maana pale unakuwa umelala, maisha yanaendelea kule juu. Pambio na kumchezea Bwana. Kimbilia kwa Yesu leo. Watu waliookoka hawafi, wanalala. Yaani tunakuwa Kunakuwa na transformation. Tunabadilishwa tu. Tunalala, kitu tunakuwa tupo kule tunamchezea Bwana, tupo kwenye nyumba zetu. Sasa tengeneza wakati wako sasa. Anza kuwa mtoaji ili ujiwekee hazina mbinguni, maana moyo wako ulipo ndipo na hazina yako itakapokuwepo. Watu watafika mbinguni washangaa, anayekaa kwenye nyumba za manyasi, wenzake wako kwenye magorofa, kwa sababu ya ubaili wake na kuto kumtolea Mungu. Anafika mahali anajikuta yuko kule katika jumba lenye boma tu hadi hata milango. Lakini nataka nikwambie, ukiwa mtoaji mzuri, haleluya, unajiwekea hazina, sadaka yako itakumbukwa. Anasema mahali kule hakuna nondo, hakuna kutu kule, utaikuta sadaka yako kule. Mtumikie Mungu mpendwa. Haleluya. Yule mwanamke akahurumiwa. Yule mwanamke akarejeshewa mtoto wake. Yule mwanamke akarejeshewa faraja yake. Yule mwanamke akarejeshewa amani yake. Umepoteza faraja. Yamkini uko hapa umepoteza tumaini. Yamkini uko hapa unaona mambo hayaendi. Yamkini uko hapa umesongwa na mambo ya dunia hii. Mpendwa, hii dunia itapita pamoja na mambo yake yote, lakini neno la Bwana litabaki na kudumu na kuaminiwa. Anasema neno langu halitanirudia bure, bali yatimiza mapenzi yake yale niliyoituma. Anasema kama ambavyo mvua inashuka kutoka mbinguni na kunyeshea ardhi na kuchipusha mazao, ndivyo neno la Mungu. Napohubiri kwenye mkutano huu sipotezi muda wapendwa. Mimi ninapanda mbegu hapa, mwenye kukuza ni Mungu. Haleluya. Mimi ninapanda mbegu, nami ipo siku itaota, ipo siku watu watamkimbilia Bwana, ipo siku watu wataokoka, watamjua huyu Yesu tunayemwabudu hapa. Ndio kwa Yesu tu tukinoma, tulimgati kwa Yesu, tukuinoma, tukuinoma, tulimgati kwa Yesu, tukuinoma, tukuinoma. Hivi kabila gani ile jamani? Hapo na mastepu yao sasa. Huyo ndio Mungu tunayemwabudu Bwana. Kwa Yesu kuna raha. Mimi nataka nikupe ushuhuda mpendwa. Kabla ya kuokoka, nilikuwa na maisha ya hofu, maisha ya mashaka, maisha ya kutokuwa na maamuzi, maisha ya kutokuthubutu. Baada ya kumpata huyu Yesu, haleluya, niliyaona yale yasiyowezekana kana kwamba yanawezekana. Hata kama bado kwa macho ya damu na nyama sijayapata, naona yameshakuwa. Nimeshaona hapa nina nyumba kama 5 za kupangisha. Sasa wewe niambie, sina hata hela, lakini kwa sababu ya huyu Yesu niliyembeba ndani yangu ambaye ni tajiri, ninaona nyumba 5 safe container za kupangisha. Alafu naliona gari kubwa Benz leusi, haleluya, alafu ninaendesha pembeni. Sasa wewe jiulize inakuwaje? Lakini Yesu, hakuna linalomshinda. Anasema utajiri udumu unatoka kwake. Anasema nchi na vyote viujazavyo ni mali yangu, wanadamu na wote wakaao ndani yake. Wewe ni mali ya Yesu. Usikubali kuteseka, kuchezewa na shetani. Shetani asiwe na fungu kwenye maisha yako. Leo kimbilia kwa Yesu kwenye mkutano huu, umpate Yesu akubadilishe. Kitabu kile cha Warumi sura ya kwanza anasema, kwa maana sionee haya Injili, kwa maana ni uwezo wa Mungu leta wokovu kwa kila aaminie. Ninahubiri habari za uwezo wa Mungu mahali hapa. Uwezo wa Mungu ukiwa ndani yako, haijalishi una shida gani, itaondoka ndani yako. Kuna mwanamke mmoja alinifuata siku moja pale kanisani kwetu. Yule mama alikuwa na shida ya moyo, alihangaika kutibiwa, alihangaika kuombewa maeneo mengi. Sasa kuombewa, wapendwa, wengine wanataka waombewe, wapewe na vitu vya kushika. Pole sana kama uko mtu ambaye unataka mpaka tukupe maji hapa ndio uamini uponyaji, nakupa pole. Hapa sina maji, nina jina la Yesu tu. Ama unategemea nitakupa mafuta, siuzi mafuta, ninalo jina la Yesu ambalo nalitoa bure.
Mchungaji, nimeshaombewa kwa watu mbalimbali. Kaongea pale nikamsikiliza vizuri. Umeshaombewa ndio. Sasa kitu cha msingi nimehangaika na ugonjwa wa moyo, pia hata masikio yangu pia hayasikii. Nikamwambia hivi, sasa achana na hayo maombezi ya maji, hayo maombezi ya chumvi, unamwamini Yesu. Sitaki mambo ya bla bla zingine, mimi sisitaji hizo. Mimi nataka habari ya jina moja ambalo walipewa wanadamu, ambalo ni jina pekee linatosha. Sitaki jina la mafuta wala jina la chumvi, jina ni la Yesu tu. Acheni kuliwa nyinyi watu jamani. Watu wanadhulumiwa, mpaka wanafilisiwa pesa zao kwa kutabiriwa vitu ambavyo vifai. Nikamwambia twende na pamoja maombi, tunamwamini Yesu. Nikabandika mkono kwa jina la Bwana. Wiki iliyofuata akaja kanisani na sadaka ya shukrani. Akasema nimemuona Mungu ameniponya. Nilikuwa siwezi kusikia, lakini sasa hivi nasikia. Na ile hali ya moyo nasikia ile hali imeachia. Jamani, iko nguvu katika jina la Yesu Kristo. Na Mungu huruma zake hazikomi, ni mpya kila siku asubuhi. Kwa hiyo utakayeamini leo, iko nguvu ya Mungu mahali hapa, uko uweza wa Mungu mahali hapa, upo uponyaji wa bure mahali hapa. Ni uponyaji wa bure, maana yeye mwenyewe alijitoa bure kwa ajili yetu. Kwa hata uponyaji wake pia ni wa bure. Kimbilia mahali hapa, kimbilia mahali hapa tuweze kuomba. Iko neema ya Mungu, uponyaji wa Mungu. Kimbilia mahali hapa tuweze kuomba kwa ajili yako. Iko neema ya Bwana. Tumefundishana, tumekumbushana, tunapaswa kumpata Yesu kwanza, maana huruma zake hazikomi. Tusitegemee kuhudumiwa na watu, watu watakuchoka, lakini Yesu ukimpata yeye hawezi kukuchoka. Wewe ambaye hujaokoka, pita mbele, na unahitaji maombi, pita mstari wa pili yake. Wewe unayesema namtaka huyo Yesu, pite mbele yote. Wakati praise team wanamwabudu Mungu hapa, wakati tunamwabudu Mungu, naomba tupite mbele wote. Iko neema ya Mungu, uko uweza wa Mungu mahali hapa. Mungu yuko mahali hapa. Usikae kwenye kiti kama una sababu ya kukaa, naomba pita mbele. Haya ni maombi ambayo haichagui dini, haichagui kabila, haichagui kitu chochote. Wewe pita mbele tuweze kuomba kwa ajili yako. Haijalishi unapitia shida gani, haijalishi unapitia mahitaji gani, iko neema ya Bwana. Iko nguvu ya kukufungua, iko nguvu ya kukutia nguvu, iko huruma ya Mungu kukutoa kwenye huzuni yako, kwenye machozi yako, kwenye faraja yako. Mungu anakufariji asubuhi, amini jioni ya leo. Mungu anakutetea jioni ya leo. Naona wema wa Mungu katika maisha yako. Naona msaada wa Bwana katika maisha yako. Naona nguvu ya Mungu ikikufunika wewe na nyumba yako. Asante Roho Mtakatifu. Unapopita mbele, mtazame Yesu. Kaza imani yako kwa Yesu. Mungu yuko mahali hapa. Uwepo wake uko mahali hapa. Sogea mbele, usikae kule nyuma. Wote tunahitaji maombi, tunamhitaji huyo Yesu atusaidie. Tunahitaji neema ya Bwana. Mungu wetu ni mwema. Karibu praise.
Nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu ndani
Funika macho yako unapopita mbele. Funika macho yako. Nyosha mikono yako juu kama ishara ya kusarenda kwa Bwana, kama ishara ya kusema Mungu niko hapa, nahitaji msaada wako.
mwa Yesu. Nguvu, nguvu,
Iko huruma ya Mungu, upo wema wa Bwana.
nguvu ya ajabu ndani mwa Mwana Kondoo, imo nguvu, nguvu, nguvu ndani mwa
Wewe ambaye unasema uko hapa unataka kumpa Yesu maisha yako, tunataka kuomba na wewe kwanza. Unayosema unataka kuokoka, panga mstari hapa mbele. Njoo tu. Sisi binadamu hakuna mtu anajua dakika 5 zijazo kile kitakachotokea. Ni siri kubwa tuliyofichwa. Mungu amefanya makusudi namna hiyo ili watu waweze kuwa tayari. Fanya maamuzi ya kujiandaa. Sogea hapa mbele, wewe unayetaka kuokoka, sogea hapa mbele tukuongoze sala ya toba na kisha tukuombea uponyaji. Wewe unayesema nataka kumpa Yesu maisha, nataka kuokoka, nataka kutubia dhambi zangu leo, sogea hapa mbele. Tunataka wewe uwe mtu wa kwanza kukuombea. Sogea hapa karibu na mhubiri. Wale ambao mko na mahitaji, ambao mnahitaji maombezi, sogea hapa mbele, panga mstari wa kwanza, kama ikiwezekana weka mstari wa pili pia. Sogea karibu kabisa ili tupate fursa ya kukuwekea mikono. Ukiwa unasumbuliwa na ndoto mbaya, sogea hapa mbele. Unaota unakimbizwa kimbizwa usiku, unaota ndoto unafanya tendo la ndoa katika usingizi wako, sogea hapa mbele. Leo ni siku yako ya kuhama kutoka kwenye hizo ndoto. Ikiwa una vidonda vya tumbo pia, leo ni siku yako unaenda kunywa Pepsi. Leo ni siku yako unaenda kula maharage. Ikiwa uliambiwa huwezi kupata mtoto kwa sababu mama tumbo lako labda la uzazi lina shida, wakasema huwezi kuzaa kabisa, uko kwenye ndoa na hujapata mtoto, leo ndio siku ile tumbo linafunguka. Iko nguvu itendayo miujiza. Yuko binti mmoja aliwahi kuja kanisani kwetu hapa, alikuwa na matatizo ya masikio, hasikii. Alikuwa na pepo lililomsababisha yeye kuwa kiziwi. Waumini wa kanisani kwetu hapa wanafahamu hiyo story. Tukamwombea siku ile ile, na wakati tulipomaliza kumwombea masikio yakafunguka, akawa anasikia. Shida walionayo watu wengi ni kwamba wanahitaji kuponywa na mponyaji, lakini hawahitaji kuendelea na mponyaji. Biblia inasema pepo mchafu amtokapo mtu huenda mahali kusiko na maji, akizunguka zunguka anatafuta mahali pa kupumzika, akikosa mahali pa kuingia, yeye anarudi tena kwa mtu yule alipotoka mara ya kwanza. Akikuta mtu yule aendelei katika ibada, haendelei na maombi, haendelei kuhudhuria kanisani, haendelei na mafundisho, hakuna nuru ya Mungu tena ndani yake, yule pepo anaenda kuita mapepo wenzake wabaya walio saba wabaya kuliko yeye. Alafu anakuja tena mara ya pili kufanya makao ndani ya mtu yule aliyeponywa, yule aliyefunguliwa. Yesu anasema hali ya mtu yule ya mwisho itakuwa mbaya kuliko ya kwanza. Ni hatari sana kuja kuombewa ili uponye ugonjwa peke yake pasipo kutamani kuendelea kufanya ibada katika kanisa halisi linalohubiri wokovu.
Fanya maamuzi ya kuwepo ndani ya kanisa linalohubiri wokovu, ambapo utaendelea kufundishwa neno la Mungu, ambalo utaendelea kuombewa, ambalo utaendelea kufundishwa maombi, wewe mwenyewe uweze kujisimamia katika mambo ya imani na mambo ya kiroho. Uko hapa jioni ya leo, hakika bila mashaka ya kwamba Bwana atakufungua, kwamba Yesu atakutendea. Kuna mikosi itaondoka, maana kuna aina ya maombi tunaenda kuomba tena leo hapa. Wale ambao ndoa zenu zinasumbua, mume hatulii nyumbani, amerogwa na mchepuko, leo wewe una maana. Alikuwa anakuita majina mazuri, anakuita sijui red carpet, anakuita apple, anakuita sweetheart, lakini leo imeisha. Leo hii jioni hii ninavyoongea, nafsi ya mume wako itakamatwa na nguvu ya Mungu. Na kama alirogwa na yule kahaba, mumeo lazima arejee kwako. Mumeo lazima arejee kwako. Nasema mumeo lazima arejee kwako, maana Mungu anachukia kuachana. Mungu anachukia kuachana. Na kama mkeo naye alikuwa na shida, ni saa sasa wewe mwanaume uende ukaombewe, na nguvu ya Mungu inakutendea. Ni majira na ni saa ya urejesho. Sema kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema kwa damu ya Yesu aliye hai. Baba Mungu, ninaomba jioni ya leo, mimi mwanadamu niliyesimama mbele ya madhabahu yako, mbele ya watumishi wako hawa uliyewatuma kwa ajili yangu, ili wafanyike msaada, wewe unapowatumia kuwafungua wengine kutoka kwenye kifungo cha giza. Baba, unitembelee na mimi, unifungue na mimi. Ewe Mungu wa rehema, ninaomba rehema zako, ninaomba huruma yako iseme na moyo wangu. Yamkini nimekuwa sababu ya kuvamiwa kwangu, ya kuharibikiwa kwangu, kwa maamuzi na tabia zangu zisizo mapenzi yako ambazo niliziendea, shetani akapata nafasi ya kunitenda mabaya na kunitesa. Lakini jioni ya leo, wewe Mungu utangazaye rehema kabla ya kuleta hukumu, wewe Bwana uliyenitangazia rehema, jioni ya leo ninapokea rehema yako, ninaamini katika msamaha wako.
Mungu tangazaje kabla Bwana jioni ya leo napokea rehema naamini katika msamaha
Bwana, unisamehe, unioshe kwa damu ya Yesu, niwe safi, unikomboe kwa damu hiyo, usinihesabie mabaya, kwa jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa masamaha na ukombozi, na wakati huu wa sasa ninasimama kinyume na kila nguvu ya shetani na kila nguvu ya kuzimu, kila nguvu ya uadui, kila nguvu ya ubaya ambayo imenishikilia afya ya mwili wangu, ambayo imenishikilia kwenye biashara yangu, ambayo imenishikilia kwenye hatima yangu, kwamba nisifanikiwe, kwamba nitokewe na mabaya. Hao adui zangu walioniwinda kama ndege, kwa jina la Yesu, popote waliponiwinda kwa uchawi wao, kwa uganga wao, kwa ushirikina wao, kwa mizimu ile ya babu na bibi, mizimu ile ya mjomba na shangazi, jioni ya leo pale madhabahuni pao, kwenye ile madhabahu ya wale waganga, ya ile mizimu, pawake moto, pawake moto, pawake moto.
kwa jina la Yesu pote waliponiweka au uganga wao, ushirikina wao, mizimu ya leo madhabahuni kwenye ile madhabahu mizimu wake moto, wake moto, ita moto, kila magonjwa ya ulisi iliyo ya
Kila magonjwa ya urithi niliyoyarithi kutoka kwenye familia, magonjwa ya agano, agano la kishetani, ninayakataa, nayavua leo, yatoke mwilini mwangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
kutoka kwenye familia, magonjwa ya agano la kishetani na yakata toka mwilini kwa jina la Yesu,
Jina la Yesu.
kwa jina la Yesu. Wewe shetani mwovu, wewe jini, jini matata, jini Subiani, jini Anzura, jini Abraham, jini nyoka, jini simba, jini mahaba, niachie moto ukuchome. Achia ndoa yangu, achia mume, achia mke, achia familia yangu, achia watoto wangu, achia afya yangu, achia biashara yangu. Wewe jini mkosi, wewe jini laana, achia, toka kwa moto, moto mara saba, moto mara saba, moto mara saba, moto mara saba, moto ushuke tumboni mwangu, kuanzia utosi wa kichwa mpaka nyayo za miguu, kuwe moto uchome kila magonjwa, kila maradhi, kila uadui, kila mikosi, kila mapando ya kishetani, yeyuka, yeyuka, vidonda vya tumbo yeyuka, wewe utasa yeyuka, uvimbe yeyuka, ukimwi yeyuka, kansa yeyuka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Ikiwa una shida katika tumbo lako, weka mikono yako tumboni sahi. Wewe ambaye hata wakati tulipokuwa tunaomba ulikuwa unahisi tumboni kama kuna vitu vinacheza, na ulikuwa unahisi mwilini mwako kama kuna vitu vinakatika, nataka wewe usogee hapa mbele. Wewe ulikuwa unahisi vitu vya tofauti vinaendelea kwenye mwili wako, nataka usogee hapa mbele. Sasa ni saa ya kuweka mikono juu yenu. Naomba watumishi wa Mungu tuweke mikono juu ya hawa. Damu ya Yesu, damu ya Yesu inapenya inatakasa.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina
Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu.
kwa jina la Yesu.
Takasika, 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 takasika kwa damu ya Yesu, takasika kwa damu ya Yesu, takasika kwa damu ya Yesu.
Bwana uliko
Kila nguvu ya majini, kila nguvu ya majini, achia matumbo yao, achia uzazi wao, achia, achia, achia.
damu ya Yesu, vunja
Hii ni mama, chomoka kwa jina Yesu, chomoka kwa jina Yesu, chomoka kwa jina Yesu, chomoka kwa jina Yesu.
kila vifungo, toka, toka, toka
Hama ndani yake, hama ndani yake. Vidonda vya tumbo yeyuka leo, yeyuka leo, yeyuka leo, yeyuka sasa, yeyuka kwa damu ya Yesu, yeyuka kwa Yesu.
kwa jina la Yesu Kristo,
Yeyuka kwa damu Yesu, yeyuka kwa damu Yesu. Achia matumbo yao, achia maisha yao, achia kwa damu Yesu, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Natamka uzima, natamka uzima, natamka uzima.
Katika jina la Yesu.
Afya njema umbika juu yao, afya njema umbika juu yao, afya njema umbika juu yao, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa damu Yesu. Moto, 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 sogea, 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 sogea.
Kila vifungo, kila mateso, kila magonjwa, kila balaa ikakote jina la Yesu, jina la Yesu.
Moto, moto wa Yesu, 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 moto wa Yesu. Ushuke, uchome, ushuke, uchome. Baba, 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 rikasaka, rokosaka, randarabo, rikasaka. Moto, mwili mzima, moto, mwili mzima, moto, tumbo lake lishike moto, lishike moto. Kila pando la kuzimu, kila pando la kishetani liteketee. Achia kwa jina Yesu. Achia kwa jina Yesu, achia kwa jina Yesu, achia kwa jina Yesu, achia kwa jina Yesu, achia maisha yao. Moto, moto, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu.
Kwa
Sogea, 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 sogea.
Yesu, natuma moto, natuma moto,
Kwa jina la Yesu aliye hai.
kila mapepo,
Funguka kwa jina Yesu.
kila namna ya toka,
Funguka kwa jina Yesu. Funguka kwa jina Yesu. Moto wa Yesu. Funguka kwa jina Yesu. Natamka uhuru wake. Natamka mbali na kila kifungo, kifungo cha mashetani. Achia kwa jina Yesu. Achia kwa jina Yesu. Achia maisha yake. Moto, roho ya mkosi, roho ya mabalaa, achia maisha yao kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai. Atakasika huyu kwa jina la Yesu aliye hai.
Kwa jina la Yesu Mfalme, kwa jina la Yesu Mfalme, achia maisha yao, achia maisha yao kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, achia maisha yao, achia miili yao. Ewe kuzimu uliyekamata maisha yao, toka kwa jina la Yesu, toka ewe jini, ewe pepo uliyekamata maisha yao, toka kwenye maisha yao, toka kwenye maisha yao, toka kwenye maisha yao, toka kwenye miili yao, toka kwenye nafsi zao, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kila majini katika uwanja huu, kila mahali yalipojificha, nateketeza kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu.
Yesu Kristo.
Chini kwenye mwili huo, kwa moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto, achia, achia mwili huo, toka kwa jina la Yesu, toka chini kwa jina la Yesu, toka chini kwa jina la Yesu, toka chini kwa jina la Yesu. Ewe chini nyoka, ewe chini mkosi, ewe chini Maimuna, ewe chini Abraham, kama leo toka kwa jina la Yesu aliye hai. Watu wote mkutano sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Wewe Mungu uliye hai ni mwema sana.
Wewe Mungu ni mwema sana.
Bwana umenibariki, Bwana umeniuisha, Bwana umenitendea fadhili, Bwana umenitendea mema katika juma hili lote.
Bwana umenibariki. Bwana umeniweka. Bwana umenitendea fadhili. Bwana umenitendea mema katika juma hili, wala hujaniacha.
Wewe haujaniacha, umenifanya miongoni mwao uliowabariki na kuwainua na kuwafanikisha.
Umenifanya miongoni mwao uliowabariki na kuwainua na kuwafanikisha.
Na jioni ya leo ni jioni ya kipekee.
Na jioni ya leo, jioni ya kipekee, Bwana umejifunua kwangu, umenitendea fadhili zako.
Baba, umejifunua kwangu, umenitendea fadhili zako. Najifunika kwa damu ya Yesu, najizingira kwa moto, moto wa Roho Mtakatifu, najizingira kwa nguvu, nguvu ya Roho Mtakatifu.
Najifunika kwa damu ya Yesu, najizingira kwa moto, moto wa Roho Mtakatifu, najizingira kwa nguvu ya Roho Mtakatifu.
Baba, endelea kunihudumia, maana mimi bila wewe si kitu kabisa.
Baba, endelea kunihudumia, maana mimi bila wewe si kitu kabisa.
Wewe Bwana uwe upande wangu katika jina la Yesu.
Wewe Bwana uwe upande wangu katika jina la Yesu.
Kisasi cha shetani kisiweze juu yangu, kisifanikiwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kiasi cha shetani kisiweze juu yangu, kisifanikiwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Sema amina, sema amina, sema amina, sema amina.
Amen. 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 Amen.
Kristo. Niwashukuru wale wote ambao wametufuatilia kupitia mitandao ya kijamii, mahali popote pale walipo kupitia Promover TV. Mungu awabariki, Mungu azidi kuwalinda, Mungu azidi kuwatetea katika yale yote ambayo yamefundishwa, yale yote ambayo yamehubiriwa katika juma hili. Ukiwa na jambo lolote unahitaji kuuliza maswali, unahitaji kushauri, ututafute kupitia namba kujumlisha, unaanza na alama ya kujumlisha 255 765 95 5752. Ninarudia tena, ni kwa alama ya kujumlisha 255 765 95 5752. Hiyo nambari utatupata kupitia WhatsApp na hata unaweza kutupigia kwa njia ya kawaida pia. Wewe ulioko nje ya Tanzania na wewe ulioko ndani ya Tanzania, ulioko ndani ya Morogoro na katika mtaa wa Bwawani. Shalom, shalom. Mungu awabariki, wa Mungu awafunike kwa damu ya Yesu. Amen.
Shangilia Yesu kwa makofi.
Promover TV, a home of testimonies.